Kwanza mimi nataka kuambia mpaka leo wao wanachotaka kitu gani? Wewe ukikutana na shabiki wa Simba au mwanachama wa Simba muulize anahitaji nini, uyajibu njoo chukue 50,000. Kwa sababu wanaenda kusoma Mangungu aondoke, wanaenda kusoma Matola aondoke, wanaenda kusoma wanataka katiba mpya. Hakuna wanachoenda kukisoma. Kwa hiyo sisi tuendelee pale pale, jasusi ataendelea kutugea mambo yetu yanavyoendelea, na sisi tutaendelea kuyaongea mambo ya jasusi. Hakuna kuogopa chochote. Mimi kwanza siogopi. Mimi wa kwanza waniloge nife kama wanaweza. Waniloge mimi kwanza nife kabla ya jasusi. Hakuna shombovu angefungwa kila siku. She wangu, kama huna mchezaji bora, hata ufanyeje utafungwa tu. Hata kama unavyoenda kuloga, kwanza uwe na timu. Timu ipo wapi? Kwa hiyo wewe unataka kwenda kupata matokeo unaenda na kibu. Wewe unaniambia Mpanzu, labda nikwambie Mpanzu, Mpanzu kila siku mimi nakwambia ni Mpanzu hawezi kufunga. Kwa sababu Mpanzu akili ipo Yanga, mwili upo Simba, anafungaje? Hiyo hawezi kufunga, wacha akae naye. Sisi tunawaambia, mimi nina moja mwenyekiti nimepata jasusi. Kuna mtu ana mkataba miezi 6.
Waliyataka.
Jasusi anatupa lao.
Kuna mtu ana mkataba wa miezi 6. Sasa wasubiri dirisha dogo. Ukishangaa mwanaume kapita nao. Mimi nimemaliza, karibu ndugu yangu.
Mimi kama Uchebe Yanga always nasema vijana tuache uvivu. Vijana tufanye kazi. Makundi yasiyokuwa na msingi tuachane nayo. Ilikuwa ni vyema tu hawa vijana walioitisha press jana wangeiga mfano wa vijana wa Yanga. Tunajituma, tunaisababishia klabu yetu kupata mapato, tunaleta hamasa ndani ya klabu yetu. Sisi tuna furaha kwa sababu klabu yetu inatupa jeuri, inafanya vizuri. Mimi napata jeuri ya kutoa maneno yenye shombo, klabu yangu inafanya vizuri. Wao wangekuwa wanafanya vizuri nao wangetujibu. Unaleta albadili kwa watu walioshindikana. Vipi bwana? Mimi mwenyewe mwili wangu misumari, unanitishia misumari? Jasusi yuko salama. Sisi wanayanga tunasema
Jasusi yupo salama.
Sisi wanayanga tunasema
Jasusi yupo salama.
Yule jasusi wetu mwenyewe ni gunia la misumari tosha. Huo msumari utapenyea wapi? Utapenyea sehemu gani? Waambie sisi tuko imara zaidi yao. Wakisema albadili, sisi ni albadili wenyewe. Wakisema remote, sisi ndio remote wenyewe. Waambie wasitutishe hata kidogo. Sisi tuna wachezaji bora. Tuna safi. Na leo jasusi yupo hapa. Leo jasusi yupo.
Unasema?
Nitamtambulisha. Sisi hatuogopi. Waambieni sisi hatutishiki. Kwanza wale vijana ni njaa tu. Unajua wana uchaguzi Januari, sio? Wanaanza kupepeta pepeta maneno. Baadhi ya viongozi waanze kusema bwana, vipi familia Krismasi na mwaka mpya inakula? Unaonaje nisaidie mimi Januari nifanyaje? Hawaelewi mpaka sasa hivi. Mungu wangu. Wazungumzie jasusi, wazungumzie timu yao mbovu, wazungumzie uongozi wao. Walichokaa pale ni kutafuta mianya ya kupata pesa. Waambie kina Uchebe Yanga, kina Godi, kina Baraka Yanga, kina Nasolo, tupo tayari kuwawezesha, ila wajenge hoja ya kusaidia klabu yao iwe bora.
Lakini nikinukuu kauli zao wanasema ya kwamba wanakwenda kufanya albadili kwa ajili ya kuiombea Simba na wale ambao wanaichagiza Simba kutokufanya vibaya.
Simba ipi wanayoiombea? Simba ipi wanayoiombea? Waandishi msio wazembe wa kuwahoji. Simba ipi inayoenda kuombewa? Umenielewa? Sisi tukisema Yanga tunaenda kuiombea tunamaanisha. Wewe mwenyewe ni laana, unaenda kuomba laana. Ili weje? Ili weje? Oya, sisi tumejipanga Waambieni sisi tumejipanga kama hivi mwenyekiti wangu amesema tarehe 22 ngamia inashuka. Ngamia bei gani? Ngamia moja inaweza kanunua kama kuna vijengo vyovyote wanavyomiliki. Kama na vijengo vyovyote wanavyomiliki. Ngamia moja tu inamaliza kuzoa kila kitu. Umenielewa? Ngamia hii. Ngamia hii. Afu watuorozeshee mali walizonazo, sisi tufanye kufuru
Wao wamefanya kwa maslahi ya Simba, nyinyi mnafanya kwa maslahi ya nani?
ya mpira na jasusi wetu. Ya mpira wa Tanzania na jasusi wetu. Jasusi tumeshawaambia yuko salama. Na hakuna kiumbe chochote kinachoenda kumtikisa pale. Taarifa tutaendelea kuzipata na tutaendelea kuambia kabla wao hawajajua. Yaani wao wanavyoambiwa kwamba Mpanzu mkataba wake umeisha, anatakiwa apate taarifa kwa Uchebe Yanga, kwa Nasoro, kwa Godi Yanga. Wanavyoenda kumuuliza nani msemaji, wanamsemaje?
Mwimbaji.
Wanamsemaje?
Mwimbaji. Mwimbaji. Msemaji ana comedian.
Comedian.
Wewe comedian, msemaji hana hata medali moja
Umenielewa? Wana comedian, no msemaji. Msemaji nchi hii ni mmoja tu. Nchi hii msemaji ni ambaye anatambulika kimataifa. Unamjua ni nani? Fainali ya kwanza ya kafu tunashuhudia imeenda na nani? Jamani waandishi vipi? Mbona mnaogopa?
Waoga.
Ali Kamwe alikuwa nani? Yanga anacheza fainali 2022 23 kombe la shirikisho, msemaji alikuwa nani? Huyo ndio aliyetutoa matongotongo, anayezungumza fainali. Watu tukawa tuna akili timamu. Usizungumze fainali wakati watu hatujui hata mpira. Tunazungumza fainali, mimi nikiwa na akili zangu timamu. Godi Yanga anajua hata nini maana ya waandishi. Wewe unatuletea habari za 93, mimi nilikuwepo. Wewe ulikuwepo? TV zilikuwepo?
Hajui.
Maana remote nani alikuwa anajua? Maana ya waandishi nani alikuwa anajua? Tunazungumza fainali ambayo wewe unajitambua nani alicheza fainali 2022 23. Una uwezo msemaji wa mpira 93 kwanza kulikuwa na habari za wasemaji. Msemaji wa kwanza kuzungumza fainali ni Ali Kamwe, Ali Shaban Kamwe. Wote kwanza mpigieni makofi. Huyo ndio mwanaume.
Chuma.
Umenielewa? Leo tunaenda kuzungumza combination bora ya klabu bora barani Afrika. Tunakuwa tunazungumza kwa hoja. Sio kila mtu anakaa tu sehemu anakuja anazungumza zungumza tu. Mimi nisiongee sana. Sisi tunawapiga kweli kweli. Jasusi.
Jasusi.
Jasusi.